Shukran za dhati wapenzi watazamaji kwa kujiunga nasi katika taarifa za Mizpah TV. Langu jina ni Moshai Eric. Wakazi wa eneo la Wanyororo B katika eneo bunge la Bahati walishuhudia mkutano mahususi uliofanyika katika eneo hilo. Mkutano wa Revival Mitaani ulioanza kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 26. Mkutano huu ulioandaliwa na Mizpah Prayer Center kwa kushirikiana na wachungaji katika eneo hilo liliweza kufanyika katika eneo hilo. Aidha, mkutano huu ulishuhudia maandalizi makubwa yaliyofanyika katika eneo hilo. Pastor Philip Mulinge ambaye ni mkurugenzi kwa ajili ya maandalizi ya mkutano wa Revival Mitaani aliweza kuandaa misururu ya mikutano pamoja na waombezi pia na wachungaji kutoka makanisa mbalimbali ili kuwezesha mkutano huo uliofanyika katika eneo hilo.
Today we are meeting with intercessors at 3 p.m. So tumewamobilize waweze kukutana na kama vile apostle amesema is to impart them and lengo ni kuwapea training ya maombi na pia kuwa incorporate katika maombi ya kuombea mji wao. Bwana asifiwe sana. And then now on Sunday, kama vile apostle amesema, we shall be out to launch the campaign so that now we can begin activities that month.
Aidha, maandalizi yalijumuisha ukataji wa nyasi, kuezeka hema, uoshaji wa vyoo na pia maandalizi katika madarasa yaliyoweza kutumika na wageni waliohudhuria mkutano huo. Mtume Daktari Jesse Karanja aliweza kufungua mkutano wa Revival Mitaani katika eneo la Wanyororo, ambapo aliweka wakfu uwanja huo na pia hema ambao ulitumika katika mkutano huo. Aidha pia Mtume Daktari Jesse Karanja aliweza kuandaa mkutano wa kwanza pamoja na wachungaji na pia viongozi wa makanisa mbalimbali.
Tuko hapa kwa sababu ya kusudi moja ambalo ni muhimu sana. Tunapoanza kampeni hii, tunataka kutangaza neno la unabii ambayo Biblia inazungumza juu ya malango, ya kwamba malango malango funguka, kwa sababu mtakatifu wa Bwana ama mwana wa Mungu anaingia. Leo wandugu na wadada, nataka kusema ya kwamba tunafanya jambo hili katika dimensions za kiroho. Tunajua mambo ambayo tunafanya katika kimwili, Mungu ametupea ruhusa tuwe tunazungumzia ulimwengu wa kiroho.
Mkutano wa Revival Mitaani uliofanyika katika eneo la Wanyororo katika shule ya upili ya St. Joseph Kerema ilishuhudia hali maalum ambapo waumini pamoja na waombezi waliweza kushiriki katika vipindi vya sifa na maabudu.
Hey! Amen. Hallelujah. Tiga kuga uri mwega, tiga tiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na tuge.
Mkutano wa Revival Mitaani katika eneo la Wanyororo ilishuhudia vipindi vya sifa na maabudu vilivyoongozwa na Mizpah Prophetic Voices na pia waimbaji mbalimbali.
Wapi makofi? Hubu, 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 hubu. Twende tena, twende tena, twende tena, twende tena, twende tena, twende tena. Aha. Ndina mũrata ũtana rĩangĩ, nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ, nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, ndikamũtiga nginya ngoima thĩ.
Aidha pia Mtume Daktari Jesse Karanja aliweza kuongoza waumini katika nyimbo za maabudu ambapo uwepo mkubwa ulishuhudiwa katika mkutano huo.
Kena yako ini shoimira shore ithakaini.
Kutangaza katika jina la Yesu.
Mtume Daktari Jesse Karanja vilevile aliweza kushiriki neno la wakati katika mkutano huo, ambapo aliweza kuwarai waumini pamoja na wachungaji kuweka misingi yao katika neno la Mungu na pia kuweka misingi yao katika maombi.
Tuko hapa to take responsibility ya kwamba ndugu na wadada, hakuna mtu wa Nyororo atapotea tuulizwe damu yake. Tuko hapa kama Pilato, tuchukue maji, tuoge mikono, tuseme damu yetu yao haitaturudia. Na kwa njia hii tunajicommit kwa maombi, tunawaombea, tunaitana mbinguni katika jina la Yesu ya kwamba nyumba ya mtu fulani, nyumba ya mama fulani haitapotea, watoto wangu hawatapotea, watoto wako hawatapotea. Tuko hapa ndugu na wadada kutangaza katika jina la Yesu, tunateka nyara mawazo ya watu waliotekwa na shetani, tunawachukua. Biblia inasema waliopokonywa, amini, waliotekwa nyara wanaweza pokonywa, ndio. Biblia inasema katika Isaya hata wale ambao wamefungwa wataweza funguliwa. Tuko hapa kutangaza ya kwamba hawa watu wetu watafunguliwa in the mighty name of Jesus.
Mkutano wa Revival Mitaani pia ulishuhudia wageni mbalimbali waliohudhuria mkutano huu. Mtume Daktari Jesse Karanja aliweza kumtambulisha mgeni aliyealikwa katika mkutano huu akiwa ni Askofu Jimmy Mwando kutoka kanisa la Solid Rock Nakuru.
Mungu ametunikia neema kubwa sana, na sisi tumetunikiwa neema na Bwana ya kwamba amepata nafasi ya kuja kutubariki, kuja kupigana pamoja nasi vita vya kiroho. Mkutano huu ni wa maombi tu, kila neno ni maombi. Kwa hivyo atakuja hapa na neno lile Mungu amempea. Yeye ni mtu Mungu amemtumia nchi ya Kenya na nchi zingine za Ulaya na pahali popote katika ulimwengu. Tunashukuru Mungu sana. Nimeona vile Mungu amemtumia katika Kenya, katika MBCI na katika huduma yake. Ndio presiding bishop wa kanisa la Solid Rock. Bwana asifiwe sana. Na yeye si mwingine ni mtumishi wa Mungu anaitwa Jim Mwando. Bishop, karibu sana. Karibu sana Bishop. Karibu sana Bishop. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Aidha, Jumamosi ilipofika, vijana waliweza kukongamana katika hema kubwa iliyowekwa katika shule ya upili ya St. Joseph Kerema, ambapo mkutano wa vijana uliweza kuandaliwa. Mchungaji Philip Mlinge aliweza kuwapa vijana neno la wakati, ambapo aliweza kuwarai vijana kuweka misingi yao katika neno la Mungu na pia kuweza kujishikamanisha na uwepo wa Mungu.
So my prayer for us today is that may we not forsake Jesus because of the challenges that we go through. Mtu aseme amen. May we not forsake Jesus kwa sababu ya challenges. Challenges ziko kila mahali. Challenges ziko kila mahali. Ziko kila mahali. So kuna vitu pengine ungependa kuwa nazo leo lakini hauna. I want to let you know that there's a time that God comes and visits people and brings them out of difficulties.
Are you ready? If you're ready and you know, clap your hands. If you're ready and you know, clap your hands. If you're ready and you know and you really want to show, if you're ready and you know, clap your hands. Now celebrate. DJ 20, put your hands up like this. Ongeza tempo kidogo. Wewe inua mikono. Are you ready? 1, 2, 3, go.
This is DJ Cash Tracks.
Twende.
Kilele cha mkutano huo iliweza kufanyika Jumapili, ambapo waumini kutoka makanisa mbalimbali pia kutoka katika mlima wa Mizpah Prayer Center waliweza kukongamana katika shule ya upili ya St. Joseph ili kukuwa na wakati wa maabudu na pia maombi kwa ajili ya eneo hilo. Aidha, Mtume Daktari Jesse Karanja aliweza kufanya maombi maalum kwa ajili ya eneo hilo la Wanyororo na pia aliweza kufanya maombi kwa ajili ya wachungaji katika eneo hilo.
Leo natangaza uhuru katika Wanyororo B. Natangaza uhuru kwa kila kanisa. Natangaza uhuru kwa kila familia. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rapakarabu shalaba. Rapakarabu rapalaba. Wale waliosimama na mabaya hawamo tena. Wale waliosimama na uongo hawamo tena. Wale waliharibu watoto wako hawamo tena. Wale waliharibu biashara yako hawamo tena. Leo tumewang'oa.
Hatutawaacha hapa kwa imani. Tunawang'oa, tunawaharibu, tunawaambia waondoke. Wanyororo B na Solai na Bahati. In Jesus name.
Kutoka studio zetu hapa Mizpah TV, ninakutakia utazamaji usiokuwa na bugdha. Langu jina ni Mushai Eric.